Chai au kahawa? Wewe unapendelea kinywaji kipi? Kwanza inabidi tutambue tunazungumzia nini hasa. Kahawa ni kahawa tu, lakini tunapozungumzia chai tunamaanisha chai haswa, yaani kinywaji kinachotengenezwa na mmea unaofahamika kama Camellia sinensis wenye asili ya Asia na pia maeneo ya Afrika Mashariki. Chai ya rangi nyeupe, kijani, njano, oolong na nyeusi zote zinatengenezwa kutoka kwa mmea huu, sawa na kahawa aina ya matcha. Tofauti yake ni jinsi tu majani yanavyochakatwa. Yanaweza kuchakatwa kwa kutumia mvuke, kukaanga, kuokwa, kukandwa, kuachwa juani ama kivulini yakauke na kuvundikwa. Na hii inaamua kama chai ni kali au si kali, kama ina kafini zaidi au kidogo. Ndiyo, kafini. Na hii inatupeleka kwenye mchuano wetu wa kwanza kati ya kahawa na chai. Nguvu yake kwa mwili. Utafiti unaonyesha kuwa inaweza kukusaidia uwe mwangalifu zaidi, uwe na uwezo wa kuchukua tahadhari nzuri na kuitikia kitu kwa wakati sahihi. Kikombe cha kawaida cha kahawa kina takriban miligramu 100 cha kafini, huku kikombe cha kawaida cha chai kikiwa na miligramu 50. Na kama unapendelea matcha ambayo ina poda ya chai ya kijani, utagundua kuwa ina kafini nyingi zaidi, karibu ifikie kiasi cha kafini kwenye kahawa. Lakini kafini nyingi inaweza kusababisha hali ya kutotulia, kusisimuka kupita kiasi na moyo kupiga kwa kasi. Na ndio maana madaktari wanasema unatakiwa kunywa vikombe 4 vya kahawa ama vikombe 5 vya chai kwa siku. Lakini chai tofauti na kahawa ina acid aina ya L-theanine inayopunguza athari za kafini. Pia inaweza kupunguza wasiwasi na kuongeza uwezo wa kuelewa zaidi. Kwa hiyo hapa chai imeshinda. Mechi yetu ya pili inafanyika tumboni. Vyote chai na kahawa vina viini vinavyojulikana kama polyphenols. Zinasaidia kuchakata chakula tumboni kwa kuongeza chembechembe hai ndani ya tumbo. Kahawa inavyo vingi mara mbili ya chai ya kijani maarufu kama green tea, ambayo kwa upande wake ina vingi kuliko chai ya rangi. Kwa hiyo awamu hii kahawa inashinda. Sasa kwenye mchuano wa tatu na mwisho kabisa ni kuzuia magonjwa. Vyote kahawa na chai vimegunduliwa kuwa zinaweza kupunguza matatizo ya moyo. Utafiti uliofanywa mwaka 2015 unaonyesha kwamba watu wanaokunywa viwango sahihi vya kafini vinaweza kuwasaidia kupunguza uwezekano wa wao kuugua kisukari cha aina ya pili. Tafiti nyingine zilizohusisha maelfu ya watu nchini Japan zinaonyesha kwamba pale watu wanapokunywa vikombe 2 ama 3 vya chai aina ya kijani ama green tea, basi kuna uwezekano wa kupungua kuugua kiharusi. Na vyote kahawa na chai vimehusishwa katika uwezekano wa kupunguza kuugua baadhi ya aina za saratani, licha ya kuwa kwa nini vinafanya hivi bado haijajulikana kisayansi. Kwa hiyo nani mshindi? Unaweza kuwa umepatia jibu, ni sare. Chai na kahawa vyote vinaweza kuleta faida za kiafya kama tu vitanywewa kwa kiasi sahihi. Sasa, kwa nini usifurahie vyote?